Kumuuliza Bwana anasema nini, anakwambia ndiye ndiraigua, sijasikia kitu. Bwana asifiwe. Na umeomba kabisa, unajaribu kufunga Biblia, ukifungua unaona the sin of Edom. Hallelujah. Unafunga tena, unapata mahali imeandikwa Judas hanged himself. Unafunga tena, unafungua, unapata pale kwa Msamaria pameandikwa nani alifanya vizuri is a good Samaritan. Pameandikwa go and do likewise. Unafungua unapata go and do likewise. Ulikuwa umefungua Judas hanged himself. The next, go and do likewise. You lack answers. Hallelujah. Unajaribu kutafuta answer. Unaenda kwa Manyoro ndiye akugonge kichwa. Anakupita tu, anagonga watu wengine kichwa, anapita kichwa yako huogwi. Unajaribu kwenda kwa ng'ang'a. Watu wengine wanaombewa, hata anamwagilia watu maji, maji inakuruka inaenda kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Unakuja kwa Pastor Muriithi, anaombea watu tu hivi, anakuruka tu kwa kichwa. Oh. Bwana asifiwe. Unaenda mahali kwingine, unajaribu kujiangusha. Sasa wanaambiwa mpeleke pale kwa kiti. Hallelujah. There is a time that God becomes silent. Hallelujah. Unashindwa, what is happening in my life? The greatest test in the life of a Christian is a test of time. Patience is the key of everything. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba Sauli wakati aliona ya kwamba akaona ya kwamba hakuna sauti nasikia ya Mungu, aliamua aende kutafuta mawaidha kutoka kwa Wamidiani. Endelea.
Basi Sauli akawageuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye.
Sauli akaenda wapi? Akajigeuza akavaa mavazi ya watu wengine.
Wawili pamoja na yeye. Wakafikiria yule mwanamke usiku,
Wakaenda kwa ule mwanamke usiku, akasema
akasema, tafadhali unibadilishie kwa utambuzi,
Sauli, sikiza hapa. Sauli amekosa kusikia kutoka kwa Mungu. Wakati alikosa kusikia kutoka kwa Mungu, akakimbia kwa nani? Kwa Wamidiani. In short, athire kwa Ngomi. Are you getting me? Alienda kwa Ngomi. Ambia neighbor walienda kwa Ngomi. He went to Gomis.
ukanibadilishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia,
Akamwambia kwamba uniamshie ule mtu ambaye nitakwambia. Yule mwanamke akamwambia, mstari wa ngapi?
9. Angalia,
Angalia.
unajua alivyofanya Sauli, jinsi ilivyokuwa,
Lakini huyu hajui Sauli, huyu mwanamke hajui ya kwamba ni Sauli ameenda pale. Hajui kama ni Sauli ameenda kwa Gomi. Bwana asifiwe. Na Sauli alikuwa ameua hao watu wote, alikuwa amemaliza the Midians. Lakini huyu alikuwa amebaki. Haleluya. Athire kũrongoria ngoma.
jinsi ilivyo jinsi alivyowakatakatilia mbali yao,
Alivyo wakatilia bali hao wenye pepo.
bali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi
Wanitegea tanzi.
Wanitegea tanzi uhai wangu ili ukaniua. 10. Naye Sauli akamwambia kwa Bwana akasema,
Akamwapia kwa Bwana.
Akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yeyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Naye mwanamke akamwambia Sauli, akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiye Sauli.
So wakati alienda kumwamshia roho ya Samueli, akajua ya kwamba huyu mwenye amemwambia ni Sauli, kwa sababu Mungu alikuwa amemwekea mipaka, na ile sababu ambayo ilikuwa inafanya Sauli awekewe mipaka ni mambo matatu. One, disobedient. One, disobedient. Number two, nasema zile vitu ambazo zinaweza fanya uwekewe mipaka. Kitu cha kwanza tunasoma na Sauli is disobedient. Number two, evil foundations. Number three, sin, dhambi. Dhambi. Hallelujah. So kwa sababu Sauli alikuwa amedisobey. Sauli alikuwa ametoka katika familia ya Benjamites, the least in the family. Hallelujah. Kuna mtu nilikuwa naambia ni watu wawili tu najua walikuwa watumishi wa Mungu, lakini walikuwa wanalisha punda. Mmoja ni Sauli. Baba yake Sauli alikuwa anafanya nini? Anafuga punda, alikuwa anaitwa Kishi. Haleluya. Mtu wa pili tunamjua sana. Haleluya. Haleluya. Hao tu wawili ndio najua bali watumishi wa Mungu ambao waliitwa na imagine alikuwa kazi yake ni kufuga punda. Hakuwa na kitu kingine. Haleluya. I thank God because of the meaning of donkey in the new covenant. Haleluya. Lakini punda, Biblia inasema kwamba wewe kama uko na punda unafaa kuiredeem na kondoo. Inasema katika kitabu cha Leviticus chapter 27. Kama uko na punda inaredeemiwa na kondoo. Sasa nangoja kondoo. Haleluya. So nasema kwamba Sauli alikuwa na mipaka ambayo ilikuwa inamzuilia kuendelea katika maisha yake, na ile mipaka ni kutoka mahali alikuwa ametoka. Namba 2, alikosa kutii neno la nabii. Namba 3, alifanya dhambi kwa kubakisha zile vitu ambazo alikuwa ameambiwa asibakishe kwa Waamaleki, kwa sababu alikuwa ameambiwa amalize kila kitu, lakini akabakisha, akadisobey God, akafanya dhambi, na alikuwa na foundation mbaya. Na ndio maana ufalme wa Sauli wakati alienda kwa Midiani, ufalme wake uliishia hapo. Ile kitu kinasababisha watu wengi waishe, sio kwa sababu nyingine, pengine madhabahu ya kwenye umetoka, watu wenu katika area fulani hawafanikiwi, pengine katika area fulani watu wenu katika ndoa hawakai katika marriage. Na usiposimama wewe uende kwa mlima uombe, uinue dhabihu mbele ya Bwana, utapigana na ndoa, utajaribu kusimamisha na haitasimama. Wewe hauna ubaya, mke wako hana ubaya, shida ni kwenye umetoka. Watu wengine ni shida ya kudisobey. Unaambiwa usipitie hii njia, unaambiwa usipitie hii, lakini wakati unapitia inakupeleka kwa kifo. Biblia inasema ya kwamba kuna njia ambayo inaonekana kama ni mzuri, lakini mwisho wake inakupeleka wapi? Kwa mauti. Kitu cha tatu ni kitu kinaitwa dhambi.
Ni dhambi. Na kama kuna kitu ambacho kimefanya hatima za watu wengi zikwame ni dhambi, especially the sin of immorality. Hallelujah. The Bible says in the book of First John, other sins are outside the body, but the sin of immorality is inside the body. Bwana asifiwe. Katika Wakorintho 6 mstari wa 14 wa 15, haujui ya kwamba mwili wako ni hekalu ya Bwana, na wakati unajishirikisha na malaya mnakuwa wa mwili mmoja. Inasema katika kitabu cha Genesis chapter 49, Genesis 49 verses 3, ya kwamba Reuben alikuwa firstborn, lakini kwa sababu aliingia katika kitanda ya baba yake akalala na suria ambaye alikuwa anaitwa Bilha. Biblia inasema ya kwamba alianza kuteseka, akawa mchache, akalaaniwa na baba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameshiriki katika dhambi ya ngono. Haleluya. Hata ukuwe na mafuta gani, dhambi ya ngono itakuua. That is the truth. Hata kama unasimamanga mapepo inapaa, hata kama unasimamanga wa kansa wanapona, ile dhambi ambayo inaweza ondoa mafuta, ile dhambi ambayo inaweza ondoa upako ni dhambi ya ngono. Haleluya. Kama kuna kitu tunafaa kutorokea is the sexual sin. Kama unataka utajiri wako uende kabisa, jaribu dhambi ya ngono. Bwana asifiwe. Why distribute? Let us read that verse. Muone, usione kama namtishatisha hapa. Nisomee katika kitabu cha Bible. Umefika hapo? Soma kitabu cha Bible. Proverbs chapter 5. Proverbs chapter 5. Uko pale? Soma mstari wa kwanza.
Proverbs 5:1. My son, pay attention to my wisdom.
Mwanangu, sikiza hekima yangu.
Turn your ears to my word of insight, that you may maintain discretion and your lips may preserve knowledge. For the lips of the adulterer woman drips honey,
Hiyo tusome na Kiswahili.
Mwanangu, sikiza hekima yangu, tega sikio lako usikize akili zangu, upate kulinda busara na midomo yako iliyohifadhi maarifa. Maana midomo yako maraya,
Midomo yako Soma tena.
Maana midomo ya maraya,
Ati midomo ya nani?
Maraya, Maraya
Midomo ya nani? Marefu.
Hudondoza asali,
Hudondoza asali,
na kinywa chake ni laini kuliko mafuta,
na kinywa chake ni laini kuliko mafuta,
lakini mwisho wake
lakini mwisho wake
ni uchungu kuliko pakanga.
Ni uchungu kuliko kansa.
Yes. Na mkali kama upanga wa makali
Na mkali kuliko rusora.
Miguu yake
Miguu yake
inateremkia mauti.
Inateremkia wapi?
Mauti. Hatua zake zinashikamana na kuzimu.
Hatua zake Zinashikamana na wapi?
Kuzimu.
Zinashikana na wapi, church?
Kuzimu.
Zinashikana na wapi?
Kuzimu.
So hatua za mwanamke wa nje zinakupeleka wapi? So ukiwa uko na mwanamke wa nje unaenda wapi? Na wanyita, ambia neighbor, any water from outside will take you to the hell. Endelea.
6.
Hata asiweze kuiona njia sawa zima.
Kuiona njia sawa ya uzima.
Njia zake ni za kutenga, za kutangatanga,
Hapana. Njia zake ni za watu wa takataka.
kutangatanga.
Njia zake ni za wala hana habari. Halo? Njia zake ni za nani? Wala hana nini? Ehe, endelea.
Basi mwanangu, nisikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu.
Nisikilizeni sasa. Ehe. Maneno ya kinywa changu. Ehe.
Itenge njia yako mbali naye,
Itenge njia yako mbali na yeye. Sikiza hapa, kama malaya anapitia hii, usipitiage hii. Gerage ĩno ya kĩanda ũgĩthiĩ Gĩthũrai. Unasikia? Bwana asifiwe. Kama kuna msichana ambaye anataka kukuangusha kwa majaribu na kwa saluni pale kwa chief, wacha kupitia hiyo, pitiaga hii, utokezeage Roysambu, uzunguke roundabout kama gari. Ni Biblia imetuambia jitenge mbali na yeye. Halo? Badala ya kukufa, jitenge mbali na mtu kama huyo, kwa sababu atakupeleka kwa mauti. Halo? Bwana asifiwe. Namaliza, nimebakisha dakika 4. Ehe.
wala usikaribie mlango wa nyumba yake,
Wala umesikia Fredi? Hata geti yao usikaribie. Bwana asifiwe. Kukaribia geti ya malaya ni dhambi. Halo? Ni mimi nimesema ama ni Bible? Wala usifanye nini? Usikaribie nini? Usikaribie geti yao. Kama geti yao imeangalia na juu, hama. Bwana asifiwe. Kama ako kwa plot yenu, hama. Na sana sana wanapenda kukaa karibu na stairs. Ndiye anakuchungulia hivi. Lege. Bwana asifiwe. Kama hiyo plot yenu iko na yeye, toroka hiyo plot. Biblia imetuambia tusikaribie geti yao. Bwana asifiwe. Msiingilie mlango moja na malaya. Endelea.
usije ukawapa wengine heshima yako
Usije ukawapea wengine heshima yako. Ukuona kama umete kwa friend. Na ni kwa kila wahekokera hau tu. Hello. Unapitia tu karibu na mlango yao. Unajua huyu mtu ni kama anaingiaga huku. Ngitegera kwa jeri kiamba. Huyu ũrĩa ndimuonaga huyu. Bwana asifiwe. Usije ukapea wengine heshima yako
na wakorofi miaka yako.
na wakorofi miaka yako. Sio bali ititora ikuwa na miaka 45. Hawa hawaishiki, wanauliwa kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Usije ukapeana miaka yako. Usije ukapeana utajiri wako. Ukitaka utajiri wako uishe, jipeane kwa mikono ya wanawake. Ukitaka heshima yako iishe, jipeane. I'm not sipigani na mchungaji fulani, lakini kuna mchungaji alikuwa na kesi fulani tumeisikia ambayo si ya kiwango chake, ambayo karibu imharibie jina taifa mzima. Si umeisikia? Karibu haribie jina katika taifa mzima. Kama ni pesa ya mtu alichukua, hungesikia. Kama ni kukunywa, hungesikia. Lakini hiyo dhambi, ambia neighbor, hiyo dhambi, it will kill you. It will kill your wealth. It will kill the wealth of your children. Bwana asifiwe. Na hiyo dhambi si ya watu wa dunia, hata watu wameokoka wanaifanya na wananyamaza, wanajipanguza mdomo, wanakuja wakiwa holier than thou. Hallelujah. And young girls, listen to me. Sex before marriage is not flirting. It's not flirting. It is a sin. Don't decorate it. Dhambi ni usiseme ya kwamba niko na boyfriend Nisikie vizuri. Ukiwa na mtu mnalalaga na yeye na hajakuoa wewe, ile unafanya ni umaraya. Halo? Mbia ndio acha kuangalia pasta vibaya. Ni umaraya unafanya. Na kama uko kwa kanisa na uko na mtu umeweka na haja kuoa na mnalalaga na yeye na hamutaoana na hamjulikani, mnafanya hiyo kitu kwa siri, ujue ya kwamba mnafanya umaraya na uko kwa kanisa na wewe ni malaya. That is the truth that you need to know. And what you need to do is to repent. Repent and come back to Jesus. Bwana asifiwe. Kwa sababu malaya hawataingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Hata kama uko kwa kanisa na ulichukua bwana ya wenyewe, anakulipiaga nyumba, akifukuzwa kwake anakujaga kwako, wewe ni malaya ambaye ni wa zero grazing. Tofauti yako na Wakoinage ni wenyewe unaleta kwa nyumba, na Wakoinage ni wanaume wanaenda. Sasa wewe unaleta kwako. Bwana asifiwe. Na hizi ndizo dhambi ambazo zimefanya pasta kanisa ikose heshima. Unaona mtu ni mtu wa Mungu, ako kwa kanisa, anafanya kila kitu, lakini kuna kimwanaume kimemweka. You never attract the presence of God. Na kuna kimwanaume uliacha kwa nyumba, na kuna bibi analia mahali kwa sababu ya huyo. Haleluya. Usiwahi achilia mwanamke mwingine ateseke kwa sababu yako. Usiwahi achilia watoto wengine waliyejaa kwa sababu yako. Na sijui wanaume kama ni akili hatunanga ama ni nini, si mimi wao. Yaani mtoto wako hujalipia school fees na ng'ombe ya mtu cenjia ng'ombe ya gĩtia 2,000 ĩthondekwo njuĩrĩ na ũkaneana kotarĩ hakiri ko warogirwo caitani ũyũ. Ũraneana ciake ndũtware gwaku. They are very expensive. Baby, twende out. Mnaenda kwa Makis, 3,000 ikahĩa. Na rumu nĩ 2,000 na nĩkĩrenda fare. Ũcoke ũrĩhe rent. Kwa warogirwo nũ? Ngoma ta ici irohuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaiga njangiri ta ici irohuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na usiwahi patana na jangili kama hiyo kwa barabara, kwa kanisa, kwa matatu ama mahali popote katika jina la Yesu. Na ukipatana na mtu kama huyo, piga nduru, ukitoroka, ukiita kanjo. Wachukue takataka yao. Watakulimit. Watu ambao wameshiriki na wale watu wengi wamekufa. Daudi kwa kushiriki vitu kama hizo alikufa na miaka 70. Jamaa angeishi miaka 100 na kitu. Mnajitolea na Suleimani alikufa na ngapi? Enda usome, hakufikisha 60. Haleluya. Na sijawahi pata malaya ama mwanaume anafanya hiyo kazi yako na degree. Mimi niko na degree mbili, nimemaster. Haina malipo, ni heshima tu unatupa. Unalimitia watoto wako, unaweka madhabahu mbaya katika familia yenu. Na ndio maana naambiaga watu, hata wasichana, ukikosa kazi kabisa, wachana na hiyo kazi, afadhali ukufe. Wacha kazi ya kuuza baa, kwa sababu ukiingia katika ile kazi ya kuuza baa, unaweka madhabahu mabaya katika familia yenu. Tuko na anti moja sitaki kuongea kumhusu, maisha yake yote aliuza baa. Watoto wake saa hii wamejaribu kutoka kwa baa, hawawezaki. Watoto wa watoto wake bado wako kwa baa, wanajaribu kutoka, hawawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile madhabahu ilipandwa na anti yao na kashosho yao. Wewe ile madhabahu unapanda itakuliwa na nani? Nini unapandia watoto Yako, ungetaka familia yako iishi namna gani? Don't limit yourself because of stupidity. Run away from things that you can run away from. Reke atigagwo na kagoti we umĩrage. Are you getting me? No matter the offer, never bow yourself to such evil. They will limit you, they will limit your wealth, they will limit everything. Nilijua ni wabaya, Jimmy, nilijua ni wabaya. Si nilimwambia hapa. Niliwaambia watu, nilijua ni wabaya wakati wa biashara. Mwalimu tulikuwa tunaogopa kabisa. Mwalimu ambaye alikuwa wetu wa GHC. Mwalimu wetu ambaye tulikuwa tunajua ni wa kuheshimika sana. Mwalimu ambaye mpaka principal akiwa na kitu alikuwa anamconsult. Wakati aliretire, alikuja kwetu kambi, kachukuliwa na kasichana kadogo. Msichana ambaye alikuwa nyuma yangu. Kanamwita bibi, mami. Sio ni mamu wanyu, kwa tari haki, ndũroraga nginya age. Ngomoto ici irothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgamai nĩ ndarakara.